Habari, nikutakie sikukuu njema za uhuru wa Tanzania. Leo tutakwenda kusuka bendera kama ambavyo umeiona hapo awali. Kama wewe ni mzalendo, ni Mtanzania mwenye upendo na nchi yako, basi usisite kuandika chochote katika sehemu ya comment hapo chini. Kama ambavyo unafahamu jamani, bendera yetu ya Tanzania ina rangi nne, nikiwa namaanisha ni blue, nyeusi, kijani na manjano. Kwa hiyo kwamba unapohitaji kusuka bendera yako, basi hakikisha una rangi hizo za muhimu kabisa. Okay? Ni matumaini yangu kwamba baada tu ya wewe mzalendo, mtu ambaye unaipenda nchi yako ya Tanzania, basi kuiona video hii ni matumaini kwamba watu wote tutakwenda kusuka kwa pamoja bendera hii ya taifa kama ambavyo nitakwenda kuelekeza siku hii ya leo. Tutasuka kwa design ya yeboyebo pamoja na knotless. Kama ambavyo unafahamu kwamba yeboyebo unaweza ukasuka nyembamba, kubwa, ndogo, vyovyote vile. Lakini mwanzo kabisa unapohitaji kusuka bendera yako ya taifa, hakikisha unaanza na rangi ambayo ni ya blue kama hii ambayo unaiona. Baada hapo tutakwenda kuweka rangi ambayo itakuwa ni ya njano. Baada ya rangi ya njano tutakwenda kuweka rangi nyeusi. Baada ya hapo tena tutakwenda kurudia rangi ya njano na kisha tutakwenda kumalizia na rangi ya kijani. Okay? Kusuka, usukaji ni wa kawaida tu kama ambavyo tumekuwa tukisuka yeboyebo kila siku au kama ambavyo tumekuwa tukiwafundisha kusuka yeboyebo kila siku. Lakini leo tu cha kuzingatia ni upangiliaji wa rangi. Rangi ya njano inatakiwa iwe mara mbili, lakini iwe kidogo sana, kwa hiyo usije ukazidisha rangi. Na rangi nyeusi pia inatakiwa iwe kidogo, isiwe kidogo sana, iwe ni wastani. Rangi ya blue inakuwa ni kiasi na rangi ya kijani inaweza ikazidi kidogo tu, sio sana. Okay? Hivyo ni vitu vya msingi ambavyo vya kuzingatia. Na unapokwenda kusuka upande wa knotless pia inabidi uzingatie kitu hicho hicho kwamba upande mwingine inabidi knotless zako ziwe na rangi ya blue, nyingine ziwe za njano, nyingine nyeusi, zirudie tena njano. Baada hapo uende ukamalizie na rangi yako ambayo itakuwa ni ya kijani. Tunasuka ni vile vile tu kama ambavyo tunasuka yeboyebo kila siku kama hivi ambavyo unaona. Lakini kumbuka tu leo tunasuka ni bendera ya taifa. Okay, kuonyesha ni jinsi gani tulivyo wazalendo, kuonyesha ni jinsi gani kupitia YouTube channel hii sio tu tusome, ila tukumbuke kuiombea nchi yetu, tukumbuke kuliombea taifa letu, tukumbuke kuwaombea viongozi wetu na tukumbuke kujiombea sisi kama wananchi. Okay? Kwa hii ni zaidi ya uzalendo. Jitahidi kutumia kipaji chako kuonyesha uzalendo kama hivi ambavyo sisi tunaonyesha uzalendo kwa siku hii ya leo. Kama ni mgeni, nikukumbushe tu, hakikisha umesubscribe YouTube channel hii, hakikisha una like na kushare video zetu kwa watu wengine. Okay? Tunaendelea kusuka nywele yetu kama hivi ambavyo unaona. Tutaweka rangi ya njano. Rangi ya njano, kumbuka nimekuambia weke kidogo tu. Mfano sisi tutaweka mistari mitatu kama na nusu. Unaweza kuweka mistari mitatu tu au mistari minne. Baada ya hapo tutaenda kwenda kuweka rangi ambayo itakuwa ni nyeusi. Baada ya nyeusi tutakwenda kurudia tena rangi ya njano na kisha tutakwenda kurudia ile rangi ambayo itakuwa ni ya mwisho kabisa, ni rangi ya kijani. Okay? Tumetumia rasta kutoka Darling Tanzania. Ni rasta nzuri, lakini pia zinakupa muonekano wa kile ambacho unakihitaji. Mfano si kwa siku ya leo tumehitaji kusuka bendera na rasta zetu zimetufanya bendera yetu ionekane kama vile ambavyo tulihitaji. Kwa unapokwenda dukani hakikisha unafuatilia au unanunua rasta pendo kutoka Darling. Mwambie tu nipatie Superstar kutoka Darling au nipatie Glamour Zanzi kutoka Darling Tanzania. Okay? Kwa kama ambavyo unaona tunaendelea kusuka nywele yetu. Hapa tunaweka rangi nyeusi. Okay? Baada ya hapo tutaendelea na rangi ambayo itakuwa inafuata. Kama utakuwa una chochote na lolote, basi usisite kutuandikia katika sehemu ya comment. Kama utakuwa una ushauri chochote ambacho unahitaji kutuambia, tuandikie katika sehemu ya comment na tutakwenda kuifanyia kazi mawazo yako wewe, subscriber wetu mzuri. Bali na hapo nikukumbushe tu, kila siku tutakuwa tunaendelea kukufundisha jinsi gani ya kusuka kupitia YouTube channel hii hapa ya Farida Othman, lakini pia tutazidi kukushare mambo mengi mazuri. Kama una idea yoyote, una chochote unatamani kukijua, una nywele unatamani kujifunza, tuandikie katika sehemu ya comment, tutakwenda kufundisha kwa uzuri kabisa. Unaweza ukaniambia tu wewe kwa siku hii ya leo uko wapi, Uhuru wako unausherehekea ukiwa wapi? Je, unahisi kitu gani ambacho kinakufanya uzidi kuipenda Tanzania yetu? Yes, kwa nini unavutiwa na vitu ambavyo vipo Tanzania? Unaweza ukatuambia, share na sisi katika sehemu ya comment hapo chini, na kisha tutakwenda kuisoma comment yako. Lakini pia kumbuka, unaposuka nywele hii basi jitahidi kupangilia rangi zako. Jamani, rangi ni kitu cha msingi. Nikwambia ukishaweka nyeusi utakwenda kuweka rangi ya njano. Baada ya njano nikwambia utakwenda kuweka rangi ambayo itakuwa ni ya kijani. Okay? Kwa hiyo jitahidi kuzingatia rangi hizo. Kama utakuwa umevutiwa au umependa video hii, basi usisite kutuandikia katika sehemu ya comment. Kumbuka upande wa pembeni nimekwambia nitaweka knotless kwa siku hii ya leo. Baada ya hapo tutakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa ni muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope utakuwa umeenjoy the video, lakini pia umejifunza kitu. Hakikisha unapokwenda dukani mwambie nipatie Superstar kutoka Darling Tanzania. Rasta zetu ni nzuri, ni laini, lakini pia zinakupa muonekano ambao unauhitaji. Nikutakie tu siku kuu njema na sherehe njema, maadhimisho mema. Nikwambie mimi ni mzalendo. Je, wewe ni nani? Karibu ujumuike nasi na huu ndo muonekano wetu wa mwisho. Nikwambie kwamba tunaipenda nchi yetu ya Tanzania. Asante.